Bana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Hii ni E-Trending, sehemu pekee na sahihi ambayo tunakupa mkusanyiko wa habari zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. As you know, Simba Diamond Platnumz, CEO wa Wasafi Media, lakini pia CEO wa WCB, yani Wasafi Classic Baby, moja kati ya record label kubwa sana barani Afrika, ametua nchini Uingereza, na kikubwa ambacho kimempeleka kule ni kwenda kuutangaza muziki wa Bongo Flava, kwenda kuipiga promo EP yake anakwenda kwa jina la FOA, ambayo mpaka sasa inafanya vizuri kwenye digital platforms mbalimbali.
Yes.
Tumeona uwepo wa Diamond Platnumz nchini Uingereza umekuwa na impact, of course. Unajua mabango yale kuwepo kule yakiwa na picha za Diamond Platnumz, picha za FOA.
Yes.
Of course, tunapomzungumzia Diamond tunazungumzia muziki wa Tanzania, right?
Yes. Of course, na mziki wa East Africa pia mzee baba.
Yes, so Diamond Platnumz, as I told you, ametua nchini Uingereza, na kubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz ametua BBC Swahili, ile idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Yes.
Yes, ametua pale Lanka bana.
Yes. Of course, na nimeona bwana preparation ambayo imefanyika mule ndani ni kubwa sana. Mabango yale kukaa kwenye media kubwa kama BBC kufanya kitu kama kile ni heshima kubwa sana kwa Diamond Platnumz.
Okay.
Sidhani kama ni hicho ndo nahisi na Watanzania tunahitaji kukiona kutoka kwa Diamond. Mambo kama hayo. Ana deserve of course vitu kama hivyo.
Kutoka kwa Diamond, kutoka kwa wasanii wetu.
Tumeanza na Diamond, lakini pia tunakuja kwa wasanii wengine.
Okay.
Mimi nakiongelea ambacho nakiona sasa hivi kwa Diamond Platnumz. Of course tumekalili kwamba muziki wetu wa Bongo Flava lazima uende na kiki, mara toka na huyu, mara toka na huyu. Lakini naamini 100% kitu ambacho Watanzania wanahitaji kukiona kwa Diamond Platnumz na wasanii wengine wa Tanzania ni hicho ambacho anakifanya Diamond sasa hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Vitu kama hivyo, preparation kama hivyo. Anaenda Uingereza anafanya vitu vikubwa sana, kuweka mabango mzee Uingereza sio mchezo.
Yes.
Mpaka naona mabasi yale ya mwendo kasi ya mbele kule.
Yeah, of course, sio jambo dogo.
Kuna mabango.
Kuna mabango.
Kama tunavyoona mwendo kasi hapa Tanzania kuna matangazo, ndio anavyofanya kule, FOA imekaa kule.
Lakini pia kaeka hadi hayo mabango yapo hadi mtaani, yani ukienda sehemu mbalimbali Uingereza kabandika mabango, afu unaona kabisa pale ni mjini, yani unajua sio kazi rahisi unajua.
Yes. Yaani kama unaona ile billboard ya pale Kinondoni pale, ndio ambavyo Diamond kaweka London.
Na tunapozungumzia Uingereza naamini kabisa hata pesa ambayo utaiweka pale ili kupata hayo matangazo sio kitu rahisi.
Sio ya kitoto mzee.
Unaona jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ana sacrifice pesa zake.
Yeah, of course.
Japokuwa kwamba sawa mnaweza mkasema kwamba yeye bwana sana anajitangaza, lakini tunapomzungumzia Diamond anavyojitangaza, anaimba muziki wa Bongo Flava, anatangaza Tanzania.
Yes.
Hivyo hizi hatua zote ambazo anazipiga sasa hivi zinatengeneza mazingira mazuri hata kwa wasanii ambao wanataka kwenda mbele.
Of course.
Sasa inakuwa ni rahisi kwa sababu tayari watu wameshafahamu kuna uwepo wa Tanzania kwenye ramani ya muziki duniani.
Yeah, sure. Yeah, of course.
Na hata juzi kama unakumbuka vizuri, Diamond Platnumz alikuwa ameandika kupitia Insta story yake kwamba malengo yake ambayo yuko nayo sasa hivi ni kuhakikisha kwamba ana inspire vijana, yes, lakini pia kufanya bara lake, lakini pia Tanzania kwa ujumla iweze kujivunia kuwepo na mtu kama yeye kwenye music industry.
Yes. Of course.
So hivi vitu anavyovifanya sasa ndivyo ambavyo anatakiwa kuvifanya katika kutimiza maono yake yeye mwenyewe binafsi.
Yes.
Na naweza kusema kwa asilimia kubwa sana Diamond Platnumz ametimiza malengo ambayo ameandika pale chini. Kwa sababu tukizungumzia kuwashika mkono vijana leo tutamzungumzia Harmonize, tutamzungumzia Rayvanny, tutamzungumzia Zuchu, tutamzungumzia Lava Lava, lakini hao wote ni kwa sababu ya uwepo wa Diamond Platnumz kwenye music industry, ameweza kuwashika mkono.
Of course. Yes. True that, true that.
Sasa hivi tunawaona nao wakiwa wanafanya vizuri.
Yeah, sure. Kwa sababu maana halisi ya msanii mkubwa ni kupush na hawa wadogo ambao wanapanda.
Lakini pia kufanya vitu vikubwa.
Of course, tumeona Davido nakumbuka juzi kati hapa alizungumza kwamba kuna swali aliulizwa kwenye moja kati ya magazines kubwa Uingereza na hisi kitu kama hicho.
Usiwe tu Yeah.
Walimuuliza ni kwa nini anasupport wasanii wa nje ya lebo yake. Yaani anasupport wasanii afu hawadai chochote. Jamaa aliwaambia kwamba Davido alisema kwamba mimi natoa support kwa wasanii wa Nigeria kwa sababu naona kuna vipaji vingi Nigeria.
Yeah, vijana wengi sana.
Kuna vijana wengi wana uhitaji huo. Kwa hiyo yeye kutoa msaada ule hahitaji pesa, hahitaji chochote. Inamaanisha anasaidia kukuza mziki wa Nigeria na Afrika pia.
Okay.
Same to Diamond Platnumz, tunaona kina Ibra, kwa Harmonize tunaona kina Ibra, Diamond Platnumz kina Rayvanny, kina nani wanakuwa na imani kabisa baadaye pia wanaweza kawa na lebo zao pia wakakuza watu wengine. Ndio tunahitaji kuona mziki wa Tanzania pia unaenda hivyo.
Mimi naisubiri sana exclusive ya Diamond Platnumz ndani ya BBC kwa sababu naamini Atakuwa na dakika kadhaa za kueleza mambo mengi kuhusiana na tour yake.
Yes. Yeah, of course.
Unajua hatujapata nafasi ya kufahamu nini target za Diamond Platnumz nchini Uingereza kwa sasa.
Yes.
Atakuwa anafanya vitu gani kwa sasa nchini Uingereza? Hivyo vitu bado hatujafahamu. So tutafahamu vyote kwamba Diamond Platnumz ameenda Uingereza kwa ajili ya kufanya nini. Yes, tunaona ni promotion ya FOA, lakini pia pengine kutakuwa kuna maelezo mengi ya ziada ambayo Diamond Platnumz ataenda kuyasema.
Lakini na uhakika kuna mengine pia. Yes. Yes, true that, true that. Na ni makubwa na uhakika. Yatakuwa ni makubwa kwa sababu sidhani kama anaweza kwenda tu kwa ajili ya media tu afu akarudi. Kuna mengine atayafanya. Maybe tunaweza tukasikia collab na wasanii wakubwa zaidi baadaye.
Kushoot videos.
Tunafahamu. Yes, kushoot videos. Hawezi kwenda kizembe kiasi hicho kwamba aende media tu afu arudi kupromote. Lazima apate na apige impact of course. Apate kitu mule ndani. Na uhakika huo.
Okay. Okay. Kwa hiyo unavyoona kwa anachofanya Diamond Platnumz, ni msanii gani anaweza kafanya tena hivyo? Yaani tuzungumzie katika investment.
Wapo.
Unajua anachokifanya ni investment sasa hivi. Diamond Platnumz ana invest pesa zake juu ya jambo fulani ambalo naamini kabisa bila mkwanja huwezi ukafika, huwezi ukafanya.
Yes, of course. Hawezi kufanya, of course. Harmonize ana deserve, anafanya. ALIKIBA anafanya. Wanafanya kwa sababu yani kitu ambacho kinakuja kutokea, kitu ambacho kinakuja kutokea cha kwanza ni utayari.
Sio kwamba watu hawana pesa za kufanya. Wamefanya lini? Mfano nikwambie kitu kimoja, Diamond ameweza kutuonesha masuala ya billboard, kuweka mabillboard pale New York Times. Sawa?
Yes.
Yeye ndo ameanza kufanya, WCB imeanza kufanya mambo.
Kufanya hivyo. Yes.
Umeelewa?
Yes.
Tumeona Harmonize pia naye.
Na amefanya pia.
Lakini nani alikuwa kwanza?
Diamond Platnumz.
Mwendelezo uko vipi? Tunaangalia Diamond jinsi ambavyo anafanya mwendelezo wa kile anachokifanya. Ni kwamba hawa wasanii wengine wanachungulia pesa mfukoni au tunasema kipato kinafanya washindwe kufanya ambayo Diamond Platnumz anayafanya, au tayari sasa haupo kati ya wasanii ambao tuko nao pia wengine katika kuinvest kwenye muziki wao pia, kwa sababu hata billboard za hapa tu Tanzania ukiangalia kama FOA imetoka, FOA imetoka, ukiangalia mji mzima hapa sasa hivi zimesambaa 4 4 4 4 4, si ndio?
Na utayari. Cha kwanza kabisa afanye. Zimesambaa 4 4 4 IP 4 IP.
Lakini ukizingatia kwenye swala zima la album, mfano album zimetoka, Harmonize ameachia album yake, aliweka matangazo, lakini haikuwa tunazungumzia promotion ya kwa ukubwa ule, umeelewa?
Yes. Kwa ukubwa huo.
Yes, ukimwangalia Rich Mavoko ameachia album, ALIKIBA wamefanya billboard, lakini sio vile ambavyo Diamond Platnumz amefanya.
Rich Mavoko pia kaachia album yake.
Diamond amefanya kwa vitu vingi, unajua?
Yes.
Yaani amefanya katika vitu vingi sana, yani katika ukubwa kwamba yo mimi ni Diamond Platnumz, acha nifanye hivi. Ndio maana nauliza pale pale ni kwamba hawa wengine pesa ni changamoto au ni utayari?
Nahisi ni kitu changu. Obviously nahisi ni utayari. Sidhani kama msanii kama ALIKIBA anashindwa kuweka billboards Tanzania mzee. Kwa hapa tu Tanzania tusiende mbali. Media tu anashindwa kwenda kufanya ALIKIBA.
Media tour anaweza
Uingereza anaweza, nahisi ni utayari tu. Kitu ambacho kinakuja kutokea ni utayari.
au na connection pia, lakini Salim Kikeke ana mahusiano mazuri sana na wasanii wa Tanzania.
Sidhani kama connection inaweza ikawa ina sababu hii, sababu kubwa.
Salim Kikeke ana mahusiano mazuri sana na wasanii wa Tanzania.
Of course.
Yes, ukizingatia ni Mtanzania na ndo dira ya dunia pale, yuko pale.
Yeah. Hawezi kuacha kusupport, kwamba support msanii mmoja tu ni uongo, lazima atakuwa na support wa Tanzania wote, wasanii wote wa Tanzania. Nahisi ni utayari tu.
Utayari tu. Kwa 2022 unaionaje kwenye muziki industry kwa Tanzania? Tumeona Harmonize kaeka rekodi, kila mtu anajaribu kufanya vitu vikubwa zaidi.
Yeah. Yes.
Unaionaje kwenye music industry?
Cha kwanza ni uthubutu wa wasanii. Obviously sasa hivi naona hakuna zile zama za zamani kwamba ametoa fulani nyimbo mimi sitoi. Sasa hivi hakuna hizo mambo. Tumeona Harmonize kaachia mdomo juzi, eh? Marioo kapiga kitu na hajasita, japokuwa amefanya na Harmonize, lakini hajaogopa kwamba ukubwa wa nyimbo ya mdomo itakuwaje.
Harmonize.
Video ya mdomo. Yeye kaachia ngoma yake na inaenda pia. Sasa hivi uthubutu upo kwa Watanzania. Kwa hiyo na imani 100% 2022 kwenda paka 4 25 kuna makubwa zaidi nice.
Okay. Basi sawa, mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Lakini pia nikusihi tu kwamba usiache kutembelea kupitia website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.